Imekuwa kawaida na maarufu hivi sasa kwenye harusi nyingi, baada ya kufunga ndoa kanisani na kula kiapo, bibi harusi na bwana harusi huwaburudisha wageni wao kwa dansi maridadi. Nchini Uganda, Alan Muhebwa ametumia fursa hiyo na kuanzisha jukwaa la Chusa Wato Dance Creation, ikimaanisha zungusha kiuno chako.
When a bride and groom want entertainment at a wedding, usually do is come to hire a traditional group or a musician or an artist.
Wakati bibi harusi na bwana harusi wanapotaka burudani wakati wa sherehe yao, wanachokifanya kawaida ni kukodisha kikundi cha utamaduni au wanamuziki.
So that is when the idea came to me, say, how about can we have more entertainment from a bride and groom and their entourage?
Vipi kuhusu kuwa na burudani zaidi kutoka kwa maharusi wenyewe wakati wanaingia?
Alan huwafundisha maharusi dansi zinazotamba kwa wakati huo barani Afrika.
1, 1, 2. So the next move I want you to do is 1, 2, 1, 2. Let's go. And 1, 2, 1.
The couples are more into what is trending now.
Maharusi hupendelea dansi zinazotamba kwa wakati huo.
So some of the trending moves we have are, the amapiano moves, yeah, and then we have,
Baadhi ya dansi zilizo maarufu hivi sasa, unajua, amapiano. Natumai wengi wenu mmekwisha kusikia kuhusu shakushaku.
I'm sure most of you have heard about the shaku shaku, yeah, and then
We really wanted something fun and enjoyable.
Tulikuwa tunataka kitu fulani hivi cha kufurahisha na kizuri.
Plus, I like music. He used to be a dancer in high school.
Halafu mimi napenda muziki na yeye aliwahi kuwa dansa wakati akiwa shule.
So we figured we should join that, fun, dancing.
Kwa hiyo tulifikiria kwamba tungeunganisha yote hayo, kudansi na kushirikisha wapambe wetu wote wakati wa kuingia.
And also involve our whole entourage, our maids, bridesmaids, and groomsmen.
Yes.